Clement Masombo, KTN.
Thank you, Clement, for that report. Now, in another development, Busia Senator Okiya Omtatah will know next month whether he will face President William Ruto in next year's presidential race. A team assessing the viability of his presidential bid announced in Eldoret that it will complete its report by the end of the month after months of data collection. The exploratory committee held public fora in Uasin Gishu County, where some residents, including small-scale traders, expressed a desire for political change during a meeting in Eldoret. Committee Chairperson Mary Gathomi said the report will help Omtatah, an activist and politician, develop a county-specific manifesto to guide his campaign to unseat President William Ruto.
Nataka watu wa hii part mseme sisi hapa.
Nataka kusema hii information yote, data tunachukua kwa kila county, tukishapeleka kwa ofisi, hiyo data ndio ita determine kama Senator Okiya Omtatah atawania hiki kiti cha urais. Pia itachangia kutengeneza campaign manifesto, itachangia budgeting, itachangia kwa kuelewa kila county kulingana na shida zile ziko kwa ile county. So hiyo report hata tukimalizana nayo itakuwa shared mpaka kwa media. So tukishaipeleka kwa ofisi itakuwa analyzed na itakuwa packaged vile itakuwa tutaweza kupatia Wakenya waelewe kwa kaunti zote 47 Wakenya walisema.
Akija atutetee kama wamama. Sisi ni wazazi, tuko na watoto tunalea, nyumba tunalipa, lakini maisha yamekuwa magumu zaidi Kenya. Tunaomba serikali hii itukumbuke kama wazazi, kama wamama.
Kuweza kutembea kwa kila kaunti na kuweza kusikiza maoni ya kila mtu, kwa sababu hakuna ule mwenye anawania urais ameweza kutembea kwa kila kaunti kuweza kusikiza maoni ya wananchi.
Now, in a move aimed at modernizing Kenya's education sector, the government is preparing to launch the Kenya Education Management Information System, KEMIS, a centralized digital platform expected to transform how learner and institutional data is managed nationwide. Education Principal Secretary Julius Bitok says the system will go live within weeks, linking schools, universities and TVET institutions under one